Hili ni shangwe la wachezaji wa timu ya soka ya Mambali Ushirikiano kutoka wilayani Nzega mkoani Tabora, wakishangilia baada ya kutinga fainali mashindano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Tabora kwa mwaka 2023, na wameshinda jumla magoli 2-1 dhidi ya Isevya Heroes ya manispaa ya Tabora. Kumbuka mchezo wa kwanza walishinda 2-0 katika uwanja wa Mambali, na leo wamepoteza 1-0 katika uwanja huu wa kumbukumbu ya vita, na wanasonga mbele kwa idadi ya magoli 2-1. Baada ya mchezo huu tunazungumza na mmoja wa wachezaji. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Sumani Hussein.
Una uzungumziaje mchezo wa leo? Dakika 90 zilikuwa
Mchezo wa leo ulikuwa vizuri sana na tumepata ushindi wa bao 2-1 na Mungu akisaidia fainali tunachukua kombe.
mlishinda 2 nyumbani kwenu, leo mmepoteza 1-0.
Tumepoteza 1-0.
Mchezo ulikuwa
Ulikuwa mzuri sana upande wetu na upande wale maadui wetu ulikuwa vizuri sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika nafasi nzuri.
unawaahidi nini wana Mambali?
Na waahidi na tunatakia fainali njema na tutapata matokeo kwenye fainali.
Afisa habari wa timu ya Mambali Ushirikiano ambaye anatueleza kwa kifupi kuhusiana na mafanikio haya ya kufika fainali.
Mimi jina naitwa Emmanuel Maige, lakini mimi nashukuru sana dakika 90 za mchezo uliopatikana leo siku ya leo. Na nashukuru sana, pengine nilijaribu kuhojiwa nikazungumza haya maneno kwamba mimi lazima nitatinga fainali kama kawaida. Mwaka jana nilikuwa bingwa na sasa nahitaji msimu huu kuwa bingwa kwa sababu ya mchezo na mtazamo wa timu ambazo nakutana nazo. Mimi niko kambi mzee muda mrefu sana, niko na vijana wako sawa pamoja na mwalimu kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo nasema kwamba siamini kama kuna mtu hapo mbele ambaye anaenda kuzuia kile ambacho ninachokihitaji.
Tunazungumza na kocha wa Mambali Ushirikiano kuona kwa namna gani ilikuwa vyepesi ama ilikuwa ni ngumu kutinga katika fainali, ukizingatia kwamba alishinda nyumbani kwake na amepoteza hapa ugenini. Mwalimu, utaanza kwa majina.
Kwa jina anaitwa Rajabu Juma, ni mwalimu wa Mambali FC. Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu na tulianzia nyumbani. Tulifanikiwa kupata ushindi wa goli 2 na tulikuja kujizatiti. Tulicheza mpira, tumeonesha uwezo wetu, lakini kuna wakati wametuzidi, kuna sehemu wametuzidi. Isipokuwa wamepata goli. Tulijaribu kurekebisha maeneo baadhi na tumekuwa tuko sawa zaidi. Nadhani tumefanikiwa kupata nafasi ya kusogea kucheza fainali. Tutaendelea kufanya vizuri, tutajirekebisha sehemu ambazo zina mapungufu, tutafanikiwa.
Ni mashindano ambayo washindani wako unaweza usiwajue sana. Kwa namna gani unaenda kuwakabili Majengo FC ya Kaliua kwenye fainali?
Fainali ni fainali tu. Unapokuja kwenye mechi za fainali lazima ujizatiti, naenda kufanya kitu. Nitaenda kwenye ufundi wangu, nitarekebisha baadhi ya maeneo na nina imani nitafanikiwa kwenda kuwa bingwa wa mkoa wa Tabora.
Mwaka wa pili unatinga fainali na mwaka jana ulichukua ubingwa. Nini hasa mikakati yako kwa fainali ya mwaka huu?
Naam, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Sadik Shabani Mkama, ni mwenyeji wa Mambali, kata ya Mambali, kata yenye mafanikio makubwa kuanzia kilimo mpaka soka. Mwaka huu nashukuru sana, mpaka sasa hivi nimetinga fainali na nategemea kwamba fainali itakuwa nzuri kwa sababu waamuzi wanakuwa kidogo sasa wamerekebika sana, tofauti na miaka ya nyuma ilivyokuwa inatendeka. Kwa kweli nadhani wote mmeona mpira umechezwa sawa, nimepoteza lakini sijanungunika chochote kwa sababu mpira umechezeshwa vizuri, na mimi nimelizia kwamba hali ya mpira wa Tabora sasa unabadilika. Inawezekana kwa sababu tumepata timu za ligi kuu, ina maana tayari hata huku chini tunaangaliwa vizuri. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa kwamba fainali nitaicheza kwa juhudi zozote zile, kwa kadri ya uwezo wangu, kadri vijana watajitahidi sana, wana Mambali, kata ya Mambali, jirani Mbutu, kwenda mpaka Ishimurwa, najua watakuja kutusapoti kwa sababu wanajua kwamba timu yetu wage inakuwa bora, ingawaje mwaka jana tulipoenda kanda kuna vitu vilimiss, ndio maana tukapoteza, lakini tuna imani kwamba mwaka huu tutafanya juhudi kubwa sana kama tutafanikiwa, ili sasa Tabora tuweze kuijenga katika misingi iliyo bora kisoka.
Na baada ya kuzungumza na viongozi pamoja na wachezaji kutoka Mambali Ushirikiano, tunaye mwenyekiti wa timu ya soka ya Isevya Heroes ambaye licha kwamba ameibuka na ushindi wa goli 1-0, matokeo hayajamwezesha kwenda hatua ya fainali kwenye mashindano ya msimu huu mwaka 2023.
Mimi naitwa Abdul Haji Nyembo, ni mwenyekiti wa timu ya Isevya. Na leo tumetolewa kikanuni.
Kimpira hapa tumeshinda, lakini tumetolewa kanuni. Umeona, tushinda 1-0 na kule walitufunga 2-1.
2-0.
Mbili kule walitufunga 2-0, kwa hiyo jumla ni 2-1. Umeona, kwa hiyo tumetolewa kanuni. Basi ni hivyo.
Lakini maendeleo ya timu yako mpaka umefika hatua hii ya nusu fainali, unaiona Isevya Heroes ikiwa wapi katika mashindano yajayo?
Sisi kawaida yetu watu wanatufahamu. Wanatufahamu kawaida yetu. Nadhani sisi kila siku tunajipanga. Tuna wachezaji wengi chipukizi na wale wengine wapo. Tutajipanga zaidi na zaidi. Ile mashindano yanayokuja kama kawaida sisi tunaingiza moto tu. Tumefungwa, tunarudi kujipanga. Yaani sisi tukiwa tunapoteza ndio kwenda kujipanga upya, kujiandaa upya. Yaani hatukati tamaa. Tumepoteza kwa sababu ya kimpira, tunaenda kujipanga upya. Lakini watatuona trip inayokuja tena. Umeona? Nadhani wanamjua hapa manispaa wanatujua. Umeona? Kwa sasa tuna mashindano yamevuka hapa nafasi ya nje kidogo. Hii ndio tutaanza kudili nayo sasa. Manispaa tutapita nadhani na kule tafanya vizuri tu. Mwenyezi Mungu akitujalia.
Hili ni dimba la kumbukumbu ya vita hapa manispaa ya Tabora, ambapo nusu fainali ya pili mashindano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Tabora imepigwa hapa, ambapo Isevya Heroes wameshinda 1-0, lakini matokeo ambayo hayajawawezesha wao kwenda kwenye hatua ya fainali baada ya kupoteza 2-0 katika uwanja wa ugenini kule Mambali wilayani Nzega. Na matokeo haya sasa yanaibeba zaidi Mambali ambao wanatinga fainali na watakutana na timu ya Majengo kutoka kule wilayani Kaliua katika mchezo wa fainali. Kutoka hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya vita manispaa ya Tabora, mimi ni Emil Kasapa, nilikuwa na Rashidi Rukungu.